Halo.
Jambo.
Jambo sana, habari za leo?
Ni sawa.
Bwana Alexi, watazamaji wetu pia wasikilizaji wetu wangependa wakutambue vilivyo, ungejitambulisha vilivyo. Wewe tunayongea naye Bwana Alexi ni Alexi gani? Karibu kwa channel yetu.
Mbo, neno la kwanza mimi ni vya dunia Meshaki Alexi, parole provinciale wa RAD mu province ya Sud Kivu. Ninapatikana Uvira kwa muda huu, ninazungumza kwenye simu.
Asante. Hivi tumekushukuru, wasikilizaji wamesema karibu kwa kujitambulisha kwako na kwa mahojiano tutakayoyafanya. Asante na karibu tena.
Asante sana ndugu journaliste.
Bwana Alexi Byadunia, tungependa kujua kutoka kwako, katika mji wa Uvira muda kama huu hali siyo mzuri, kwa sababu kuna mgomo ulioitishwa na asasi za kiraia pamoja na wazalendo wakipinga kuingia kwa Jenerali Olivier Gasita katika maeneo hayo. Jaribu kutupa picha iliyoko kwanza asubuhi ya leo kiusalama na mambo mengine. Karibu.
Asante ndugu journaliste, unajua kwamba wazalendo na raia wote wa Uvira kwa ujumla walikatala ujio wa General Gasita pa Uvira, kwa sababu ukiangalia vizuri tangu Bunagana likamatiwa na Banyarwanda, utautanisha kama palikuwa na kuwa trahison wa viongozi wetu wa jeshi wa moya wa moya. Na ule Gasita wakati walimnommer Bukavu comme commandant second région mwenye iko chargé na opération renseignement, alifanya mwezi mmoja na Bukavu kakamatiwa. Na wakati Bukavu likamatiwa, Bukavu haikukamatiwa na adui kama palikuwa vita, hapana. Yeye Gasita njo alitosha majeshi kwa sababu yeye njo alikuwa chargé na opération Bukavu. Alianza maminova makatana wakakia wanarudia nyuma Bukavu mpaka gisa alifikisha jeshi la Kongo Uvira kutoka Bukavu. Walifanya siku 3 Uvira na njoo Wanyarwanda wanakuja kuingia Bukavu wanakamata bila risasi hata moja. Sasa silaha ambazo gouvernement Kongo inauziaka jeshi letu ambalo tunalo, kwa sababu gani Bukavu ilikamatiwa bila hata risasi moja? Na ile ilioneshaka kama Gasita ni traître, na ndio maana sisi hatutarudia nyuma. Wakati walimtumana Uvira, ye peke Gasita alidema kwa aéroport ya Burundi na jeshi la Burundi ndio zililikia linamshindikiza hadi Uvira. Hakuna mtu ambaye alijua ni nani aliingia. Watu Uvira walikuwa nadhania ni kiongozi fulani wa jeshi la Burundi ndio anaingia Uvira, kumbe ni Gasita ndio anaingia Uvira. Ndio watu wakasema, wazalendo kwa ujumla wakasema, sisi wazalendo Uvira tunakatala ujio wa Gasita Uvira. Na ndio wakasema ile siku ya kwanza ikaenda vile, hakuna kazi fasi yote. Siku ya pili raia nao wakasema hivi wazalendo nao wanakatala Gasita, kuonesha kwamba sio wazalendo tu, na sisi raia wote wa Uvira tunakatala Gasita, sisi raia wote wa Fizi tunakatala Gasita. Kuanzia leo siku ya pili hakuna kazi hadi siku Gasita atatoka. Na ndio maana mlisikia kwamba kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, jana siku ya nne na leo tuko siku ya tano, Uvira hakuna kazi. Wazalendo kwa ujumla na raia yote ya Uvira Fizi wanasema wataenda kazini, watafungula mabutike mpaka siku watasikia Gasita anatoka Uvira.
Na tunapo kufata ni kwamba raia nao wamejiunga na wazalendo kupinga ujio wa Jenerali Olivier Gasita katika mji huo, na wamekubaliana wote kuingia kwenye mgomo. Umezungumza hapo kwamba alidema katika mji wa Bujumbura huko Burundi, jenerali huyu akashindikizwa na askari jeshi wa Burundi, wakati inafahamika bayana kwamba jeshi la Burundi linaungana au kushirikiana na lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa ajili ya kupinga na kupiga au wapiganaji wa M23 AFC RDF. Itawezekanaje jeshi la Burundi ambalo wenyewe wanafahamu hilo wakubali kumpokea na wamvukishe katika nchi ya Kongo? Kwa mtazamo wenu mnafikiria ni nini?
Ndugu journaliste, neno la kwanza, unajua kwamba Gasita ni general wa jeshi letu la Kongo, na wakati Kinshasa naambia Burundi ya kwamba general fulani anakuja Uvira, Burundi anapaswa kufanya ile kufuatana na relation ambayo Kongo na Burundi tunayo.
Ndio.
Lakini sasa sisi raia wa Uvira na Fizi, sisi wazalendo wa Uvira na Fizi, huyo Gasita tumutaki kwa sababu M23 yenyewe anapigana Minembwe kwa leo. M23 yenyewe anapigana, watu walitoka Rwanda ni Wanyamulenge. Unasikia, ni Wanyamulenge. Je, Gasita atakuwa Mlenge au ataservira ndugu zake za Wanyamulenge? Uvira kamatiwe juu M23 endelee. Angelikuwa iko vrai patriote, angeanzia kwanza kutosha ndugu zake kwenye bako bakuye kwenye gouvernement, kisha ndio tuambie kama ni mzalendo. Lakini kusema kwamba Gasita sawa Mnyamulenge akuye kugombanisha Wanyamulenge, ile haiwezi kufanyika. Tunajua kazi yenye Wanyamulenge walifanya mu AFDL 96, RCD 98, kuse NDP na kwa M23. Banyamulenge ndio kisha wanakuwa toujours vipi. Na kwa muda huu tuko nazungumza, wakati M23 nafika Bukavu, mtu ambaye walinommer vice gouverneur chargé de finances alikuwa Mnyamulenge, alifariki. Kisha kufariki ile ile M23 walikamata mwingine Mnyamulenge ambaye waliwezaka nommer bourgmestre kwa mtia nafasi ya yule alikufa. Bale bale Wanyamulenge na bale bale Wanyamulenge wakatafuta namna gani ule ambaye wananommer vice gouverneur chargé de finances Bukavu iko Minembwe, atatoka Minembwe namna gani aende Bukavu? Ni sisi wazalendo tulimzuia njia barabarani, mumilima yote tulifunga, akakosa njia. Iko anatumika kama vice gouverneur, lakini iko Minembwe na hajafikaga Bukavu. Unasikia ndugu? Sasa tukisema kwamba Munyamulenge atiza kuya kuongoza jeshi la Kongo Uvira juu aende kuombanisha Wanyamulenge, ile haiwezi fanyika. Mkristo anaendaka na Mkristo, mpagani na mpagani. Unataka niambia malaika wa Mungu ataenda kugombana na malaika wa Mungu? Malaika wa Mungu anaendaka kugombana na malaika wa shetani. Na sisi Gasita tunamkamata kama shetani. Kwetu Uvira ni shetani kabisa.
Lakini unapoongea hivyo kwamba yeye hawezi kamwe kupiganisha watu wa kabila lao kama unavyoongea, na tunapochukulia kwanza uongozi wa mtaa wa tatu wa ulinzi inaongozwa na ndugu zao, kwa nini amhofie uongozi kuanza ku troisième zone de défense, lakini mnahofia tu yule ambaye anasukumwa kuongoza maeneo ya mkoa wa Kivu Kusini? Ehe.
Ndugu journaliste, unajua ya kwamba kuanzia Bunagana kama ilikuwa inakamatiwa sawa watoto sawa, Kongo halina jeshi, ni kwa sababu hata raia hawakukuwa makini, hawakukuwa makini. Na sisi Uvira au watu tunawajua zaidi, na ndio maana tunakuwa makini wakati wanasema Mnyamulenge. Unasikia, inafaa kwanza kujua Gasita pete ya general alikitosha wapi, aliingia muarme mwaka gani, na ile pete aliipata mwaka gani. Unajua kwamba kuko jeshi mwenye alipata general avec convention tendelo kwa na servir kitu fulani, na njoo notama watu saba Gasita. Sisi hapa Uvira kama hatuwezi kuwa makini, M23 akifika Uvira leo, ujua kwamba fi nani Katanga yote ya zamani hapata kwa resistance. Katanga yote ya zamani itakuwa hapata kwa resistance. Na Uvira ikikamatiwa, mwenye Mnyarwanda anakamata Katanga na minerai ambayo wewe journalist unajua kwa Katanga, unafikiri kabisa tutakiwa kupata tena nguvu ya kusema tuwatoe? Ndio maana sisi hatuko naangalia mtu. Tatizo sio kabila yake, tatizo ni traître ambaye alipana ville ya Bukavu, kwa sababu yeye sawa chargé na renseignement, yeye sawa chargé na opération, alifaire vider ville ya Bukavu, jeshi majeshi wote wanatoka na Mnyarwanda akakia kamata Bukavu bila risasi. Sasa hapa Uvira ndio kunatakiwa kufanizia resistance. Monsieur, tunaona kama mission yake ya kutumana hapa même kwa état major il y a une complicité ya watu wenye biko na danganya rais wa nchi ya kwamba aba njo watenda kupigana, aba njo watasaidia, na ni bale bale njo batraîtres wenye balitrahir nchi. Sisi hapa atu Gasita hatutamwangalie. Na tangu alifika, ndugu journaliste, tangu Gasita iko hapa Uvira haiko anatoka mchumba, akitoka mchumba na lala atafika ni msalo, lakini mlupango ya hoteli kwenye kwa hajafikaka. La pili, hizi saa niko nazungumza kwenye radio, Gasita ye peke iko nachungiwa na jeshi la Burundi. Alisema ana confiance tena na jeshi la Congo. Motif Jeshi la Kongo lenye liko Uvira liko na collaborer na wazalendo. Oro ni bongo, ni bongo. Unasikia? Kwa sasa hizi Gasita iko nachungiwa na jeshi la Burundi. Je, general wa Kongo ambaye mwenye kwa nchi yake atachungiwa na jeshi la kigeni? Ile ni swali na kurudisha, ndugu journalist.
Lakini unapozungumza kwamba kwa mfano adui akiingia Uvira, Fizi na ziwa Tanganyika likiwa tupu, wataingia huko Kalemie na kuendelea Katanga zamani yote inaanguka. Je, umejipa swali wenyewe kwamba je, adui itawezekana adui aondolewe akishachukua sehemu hizo? Mbona bado hawajafika huko? Lakini maeneo ambapo wapo, sehemu moja za mkoa wa Kivu Kusini, sehemu ndogo za sehemu zingine za mkoa wa Kivu Kaskazini hawajaondolewa. Imeonekana kwamba imeshindikana wao kuondolewa sehemu hiyo, lakini wewe unahofia kwamba wakifika huko Katanga ndio hawataondolewa. Aha, na wakati kama huu kwa nini hawajaondolewa sehemu ambazo wapo licha ya kwamba hawajafika huko Katanga?
Ndugu journalist, neno nitakwambia kwamba watoto wa Uvira na Fizi, watoto wa Uvira na Fizi wako déterminés. M23 itaweza fanya mwaka mzima bako Bukavu. M23 itaweza fanya mwaka mzima bako Bukavu, lakini hawatafikaga Uvira wala Fizi, kwa sababu wale wazalendo wenye mko nasikia wanashika silaha Uvira na Fizi, haiko baraia tu kidogo, hapana. Ujue kama sisi muvita 96 AFDL, Wanyarwanda walikuwa wanatemea mtu mkinywa. Mnyarwanda alikuwa anakupatia hii chupa tu ya mai ya kunywa, chupa ya mai ya kunywa, anakuambia mubebe nayo ku 5 km. Anakamata sachet ya noir, anakuebesha sachet vide ya noir, anakuambia kamata sachet nibebe nayo ya noir. Si tuko na expérience na souffrance ambayo Wanyarwanda walitupichemo muvita AFDL na muvita RCD 98. Ndio maana kusema M23 itobole ipate na njia itoke nani Uvira bafike Fizi, manake watakuwa washamaliza raia wote wa Uvira na Fizi. Merakini pakikuwa watu wangaliki Uvira Fizi, tunahakikishia kwamba Uvira Fizi haitaanguka hata siku moja. Hata bafanye mbinu namna gani, hata batumikishe pesa namna gani, sisi tunajua stratégie zao ni corruption, mekuvita abapambanaki, na ndio maana walikutanisha kibambazi ya watoto wapambanaji, na ndio maana mnaona kama miezi 6 yote wanashimama huko bloqué. Mais wangekutanisha wale wa corruptible penye Gasita alikuwa anapatia pesa, ndio walikula pesa tayari kama Uvira shaka kamatiwa. Na ndio maana sisi hatuko naangalia mtu, hapana, tunaangalia Gasita alikuya iko na mission moya tu ya namna atacollaborer na watu fulani juu ya kuangusha Uvira. Na ndio maana si tuna prévenir olia bakuya kuangusha Uvira na tungaliki hai na tuko tunaona, ndio maana tunasema yeye Gasita atoke, na kama atoki kazi haitakuwaga Uvira, ndugu journalist.
Na tukizungumzia kwamba wakati mji wa Bukavu ulianguka, mwenyewe ndiye alikuwa hapo hadi vile alikwenda kakimbilia Uvira na kwenda zake. Kwa muda wote huu tangu kuanguka kwa mji wa Bukavu na yeye akimbilia Uvira na kuondoka zake, alikuwa wapi ili afikie leo ndo atokee katika mji wa Uvira wakati mji huo unalindwa vilivyo, naye adui haja kanyaga miguu yake? Ehe, alikuwa wapi kwa muda wote huu hadi ifike leo ndo aje, wakati M23, AFC na RDF jeshi la Rwanda hawaja kanyaga?
Ndugu journaliste, Gasita kisha kupanda vile ya Bukavu, wakati alikimbiaga wazalendo watafutaka kumkamata wa kule nyama, jeshi letu wakamdéfendre kama kiongozi wao, na Gasita akakimbilia Bujumbura. À partir ya Bujumbura akapotea. Sisi hapa Uvira hatuwezi kuambia kwenye Gasita iko natokea, hatujui kama alikuwa mbinguni wala kuzimu, lakini roho anayo mbinguni hawezi kuwa, anapaswa kuwa alikuwa tu kuzimu. Na ndio maana par surprise kusikia Gasita anakia Uvira kisha kukamata Bukavu, akakisha kukamatisha Bukavu, anakimbia tena anarudia Uvira avec mission gani? Sikia ndugu journalist, ndio maana si kama na ile doute tunayo kwake haiwezi kurudia nyuma juu hakuna kitu kitaweza kutuprouver juu tuchanger avis, juu tumupatie confiance, hakuna kitaweza kurudisha hiyo.
Na kuna ujumbe wa serikali kuu ya Kinshasa ambao umesemeka, yawezekana kupitia hali hiyo huenda ujumbe wao ukafiki katika mji wa Uvira. Je, Ikiwa ujumbe huu kutoka Kinshasa utawashawishi nyinyi kukubali kuvumilia kutumika naye, msimamo wenu ni upi?
Ndugu journaliste, kisha umpatie muda kidogo, ujue kwamba atakuangusha kwa muda yote, atakuangusha kwa sababu tayari ashakuangusha. Na tukisema tusubiri, aseme Kinshasa ingali taamua, musubiri, tutakia chikuta juma mwe naisha, juma ya pili mwezi naisha, wala par surprise wanakia kusurprendre aseme M23 na kwa mplaine de la Ruzizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu mwenye atawapatia strategie ya namna gani tunafunga milima, tunafunga barabara zote, yeye mwenye tuko lishana ya Kongo haiwezi kosa wa generali 150. Sasa ule Gasita tu ule au ndio mwenye walisema kama ndio huyu tu atakomboa kwa nchi yetu haina wa general.
Labda kwa kwenda kumalizia, kabla swali la mwisho, ningependa kujua kutoka kwako, mumeitisha mgomo hadi pale Jenerali Gasita ataondoka kwenye mji huo. Swali ni hili, Kuna Nini News imependa kufahamu, wakati wowote wa mgomo, nani anayeathirika zaidi? Ni wakaaji wa kawaida? Ni wazalendo? Ni raia? Ni asasi za kiraia? Au ni Gasita mwenyewe ndiye anayeathirika? Au kwa namna nyingine niulize, wakati wote wa mgomo huo anapokuwa angali bado hapo, kinamgusa nini jenerali huyo? Au hasari gani zilizoko kwa upande wake huyo jenerali, na hasari gani upande wa raia wazalendo? Wanani wamepoteza, au yeye Gasita au ni wakaaji au wazalendo?
Ndugu journaliste, neno la kwanza ni kuambia kwamba wakisema mzalendo, hujua kwamba ni raia ambaye alishika silaha kwa ajili ya kugombania nchi yake, na watu ambao wanakatala Gasita Uvira ni raia yote ya Uvira na Fizi. Na kwa muda huu tunazungumza, nikwambie Gasita siko motel mshambre yake, yuko nakula na nakunywa kinywaji. Na sisi wazalendo tuliambia wazazi wetu raia ya Uvira na Fizi ya kwamba leo asubuhi waende sokoni, wataweza fungula maduka hadi saa 5 kwa sababu watu wapate namna ya kukula. Tena siku 2 tutaendelesha mgomo, lakini raia yote walikatala, wanasema sisi hatutafungula duka, soko tutaenda kama Gasita hayatoka. Na sisi wazalendo hatuwezi kinyume na raia, kwa sababu ile raia ni mabibi zetu, watoto zetu, wa baba zetu, wa mama zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, ndio ile raia. Sasa sisi tunawaambia mtumike asubuhi hadi saa 5, leo wanasema hapana, hatuwezi tumika kama Gasita yaenda. Ile inaonesha ya kwamba raia wa Uvira na Fizi hawako tayari kumsikiliza wala kuona Gasita, hawako tayari kabisa.
Basi kwa kuachana, sijui kwa mtazamo wenu mnafikiria kwamba kwa nini serikali ilihamua kumtuma Jenerali Gasita sehemu hiyo, maeneo ambayo wanafahamu kwamba anapingwa? Kwa mtazamo wenu mnafikiria nini kikawe nyuma ya hatua hiyo ya serikali, wakati wazalendo hawamtaki na wazalendo kupitia nguvu zao, umoja wao umepelekea M23 AFC ADF kushindwa kusonga mbele au kushindwa kubomoa ukuta unaowekwa kwenye bonde la Ruzizi, haswa kwenye mpaka wa wilaya ya Walungu na Uvira?
Neno la kwanza, ndugu journalist, unajua kwamba miaka 18 Kabila aliongoza nchi, alifaire infiltrer nchi yetu mu aina zote, iwe administration, iwe jeshi, iwe polisi, iwe nini, Wanyarwanda waliinfiltre. Na ndio maana uko naona ya kwamba armement ambayo jeshi letu lilikuwa na Rwanda Goma ni armement ambayo inashinda jeshi la Rwanda, lakini kufatana na wale watraîtres wenye walikuwa mjeshi letu la Goma, ndio wenyewe walipana Goma bila hata kufanya resistance, bila kupiga adui, na walikuwa na kila kitu. Unasikia ndugu journalist? Sasa na huyu huyu Gasita naye kama walimtuma na Bukavu, à partir ya état major piko problème de yedeki, walimtuma na Bukavu, waende Bukavu kutusaidia namna gani ya kuangusha Bukavu, na ndio vile vile wanamtumana tena wende Uvira Goma, jinsi inaangusha Bukavu ndio inaangusha Uvira. Heureusement anakutanisha kwamba Uvira na Fizi, unajua ndugu journalist, ndio kwenye Mungu anakuwaka, ndio kwenye Mungu anakuwaka, na Mungu kabisa akuwake anaachilia watoto wa Uvira na Fizi.
Na ndio maana kila mara unakutashaka watoto wa Uvira na Fizi wako kwenye maombi wakimsifu, wakimwabudu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa sasa sisi Gasita pande ashuke, hakuwa alitumiwa na presidence wala état major. Uvira atatumika. Ile ni wazalendo, ile ni raia ya Uvira na Fizi ndio wanasema ile. Haiko kauli ya mtu mmoja, ni kauli ya watu wote wa Uvira na Fizi kwa ujumla, ndugu journalist.
Bwana Alexi Byadunia, Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako.
Na mimi nashukuru sana ndugu journalist, asante sana.